Nataka tumuulize ni kwa sababu tunataka tujue, na wewe ambao unatufuatilia, kama utakuwa unajibu tutajibia kwenye post yetu, kwenye comment yetu utatuandikia na ya hapa tuna swali ambalo nataka niulize ndugu yangu hapa, kwa nini mtu ama baba anapozaa mtoto wake, kitu cha kwanza anampeleka shuleni, kwa sababu gani?
Channel zote. Acha nitoe za salamu kwa nyinyi nyote ambao mnatusikia na kutufuata. Kwa majina wengine wale wanakuambia ni Hero Baby. Na kwenda kusikia wananiuliza swali, kwa nini mtu akishazaa wanampeleka shuleni kama vile mtoto?
Yeah. Kwanza manake
Kitu cha kwanza. Kwa ufupi wala kwa urefu wala kwa fikra zangu ni kusema ya kwamba kama mimi mzazi hapa leo nakuwa mzazi kusema kwamba mtoto wangu anazaliwa, peleka mtoto kwenye shule ni kusema kwa mtoto aende kutafuta elimu kwa ufupi wangu.
yeah. Na kweli unajua tunapeleka watoto watafute elimu. Wakishapata elimu, kwa nini sasa ile elimu inasaidia wale watoto nini? Kwa sababu kuna ambao walisoma lakini ni wamaskini. Sasa ile elimu inasaidia nini wale watoto?
Kwenye maisha kila siku wanazidi kuongea kwamba bahati ya pua sio ya mdomo na riski yangu sio riski ya kwako. Lakini kwenye maisha tumehadisia na kusema kwamba elimu ni bora kwa mwanadamu. Elimu ni kitu njema kwa mtu huyo anaitwa mwanadamu. Juu unapokuwa na elimu unajua jinsi unaweza kaishi na watu, unaweza kujua jinsi unaweza katembea, unajua kuvivre na wengine wanadamu. Jua nini? Umepitia elimu kwenye shule.
Ya, najua hapo hiyo swali ni nzuri na ambao wanatufuata watajibia na nao watakuwa na majibu na maswali yako.
Yeah.
Na kitu ambacho nilikuwa nataka niongee ni kusema kwamba tumesoma sisi wote, lakini kuna tofauti ya walimu ambao walitufundisha. Kuna walimu ambao ukikuwa unasoma kuna vitu ambavyo vinatokea. Kwa mfano anakuambia kwamba nyumbani kwangu nina kakazi, nende, sijui kama hayo mambo yaliwahi kutokea kwa walimu wako, akakwambia bwana, kesho asubuhi muje kwangu, muje nina kakazi ambaye hata kuja sitampatia point. Hiyo mambo yalikutokea wakati ulikuwa unasoma?
Hayo mambo yanaweza kukosekana juu unajikuta anayeitwa mwalimu na mimi kama mwanafunzi namchukua mwalimu kama mzazi wa kwangu. Hawezi kuwa na ile shughuli kusema kwamba nina watoto juu mwalimu wangu naweza kumuita mwalimu, naweza kumuita papa, naweza kumuita mjina yote faso ya mzazi. Ndio maana kusema kwamba panaweza katokea ile shughuli nyumbani kwake, anasema wanafunzi wangu njooni kesho nyumbani kwangu mkanisaidie shughuli fulani. Siwezi kadanganya, ile ni mambo mengi tumeyapitia kwenye muda wa shule.
Ndio. Na kwa nini walimu wanapenda kutembea na wanafunzi wao, wanatoka nao kimapenzi? Hayo mambo hujawahi kuyasikia?
Kusema kweli ya dunia tumeyakuta na tunaenda na gisi muda ipo. Kumababu au kama tuadisie kumababu mpaka kwa muda kama na huu, hayo mambo hakuna kipya kinachokuwa kinatokea katika hii dunia. Hiyo mambo ya kusema walimu kutoka na wanafunzi ni mambo ambayo tunazoea na tunayasikia na kuna hiyo tunaona, tunakaushia kuangalia na macho. Hatujui ni shida ni nini, kama ni tamaa za walimu, hatujui tuseme ni namna gani.
Ya, asante kwa majibu yetu. Sijui wewe unaweza ambia walimu nini, kwa sababu siku zote tunaambia walimu waache tabia mbaya. Sijui kwa upande wako unaweza kuambia nini ambao unaweza kuambia walimu ambao wanafundisha wayaache kwenye shule, watoto waendelee kusoma vizuri.
Okay. Kama shauri ama kama pendekezo ni kusema ya kwamba anayeitwa mwalimu na anayeitwa mwanafunzi, kama mwanafunzi mchukue mwalimu kama mzazi wako, na we kama mwalimu unaitwa mwalimu, chukua mwanafunzi wako kama mtoto wako. Najua tukishajitahidi kutimiza hiyo hayo, kila kitu kinaweza kuwa fresh, na najua sina shauri ya zaidi ya hiyo. Kama mwalimu akichukua mwanafunzi wake mtoto, mtoto akichukua mwalimu kama mzazi wake. Asante.
Okay, asante. Okay, asante Hero kwa majibu yako.
Asante.